Nipo katika kijiji cha Mariwanda, wilaya ya Bunda mkoani Mara, ikiwa ni mwendelezo wa utoaji chanjo kwa mifugo nchini Tanzania. Mwenzangu Ronald Sonyo amepata wasaa wa kutembelea kijiji cha jirani. Sasa twende tukamsikilize kuna nini hasa ambacho amekutana nacho huko.
Ni kweli Jacqueline, kama ulivyotangulia kusema, nipo katika kijiji cha jirani na kijiji ambacho upo. Kijiji hiki kinajulikana kama kijiji cha Sarakwa, kiko hapa hapa wilayani Bunda mkoani Mara nchini Tanzania. Muda mchache uliopita niliweza kukitembelea moja kati ya vikundi ambavyo chenyewe kinatumia nyimbo za asili kama sehemu mojawapo ya kuihamasisha jamii kulinda mifugo na kutoka katika utamaduni wa kienyeji kwenda katika utamaduni wa kisasa. Na niliandaa taarifa hii.
Tobinne rugarie sembora wege.
Hii ni jamii ya kifugaji kutoka kabila la Kitaturu linalopatikana kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume wanaounda kikundi cha Rotijengwa kinachoimba nyimbo za asili kutetea mifugo dhidi ya magonjwa, wizi na kupandisha thamani. Nilifika hapa majira ya mchana na kukaribishwa na Rueishi Kisumunda ambaye ni mmoja wa wanakikundi hao. Alikuwa akiandaa maziwa kwa ajili ya mafuta ya asili, yaani samli, pamoja na mlo wa mchana. Kisumunda ni mfugaji wa miaka mingi, lakini mavuno ni duni kutoka kwa mifugo ikiwamo maziwa, nyama na wakati mwingine hata mauzo.
Yaani tumehangaika mno. Unaweza ukashtukia kwenye zizi siku moja unaua hadi kondoo 15 mpaka 30. Haya, ng'ombe ni hivyo hivyo. Kuna ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa mapafu. Ugonjwa wa mapafu nao umeteketeza ng'ombe sana.
Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunalisha mifugo vitu ambavyo unachukua matawi unalisha kwamba zifanyeje zipone, lakini kwa matokeo yake unaweza ukaamka asubuhi ukakuta kondoo wako amepoteza maisha. Nilikuwa naumia sana mimi kwa ujumla nilikuwa naumia sana moyoni na kujiona mimi ni maskini sana kwa sababu sipati haki zangu zote kama binadamu. Alau isitoshe, sasa sisi wafugaji tulishindwa kusomesha watoto kipindi cha nyuma kwa sababu tulikuwa hatujui maana ya tunafuga, lakini zile mifugo haina nini? Haina maslahi yoyote. Tunauza mifugo kwa bei ya chini sana. Mtoto anashindwa kwenda shule.
Kikundi hichi ni sehemu tu ya uwakilishi wa maelfu ya wafugaji waliokata tamaa kwa kufuga kote nchini Tanzania, kwani tija haikuonekana kwa miaka mingi. Ana Mashauri ambaye ni miongoni mwa wanakikundi hao hataki kukumbuka jinsi alivyopitia taabu.
Unapofika, unapokuona mifugo yako imeelemewa kiasi hiki, na tiba yake yenyewe ni tiba ya kienyeji, mpaka utafute labda matawi, uponde ponde, unyweshe mifugo ndio amke. Na hayo matawi yenyewe ni tiba ambayo haijulikani na haieleweki kama itaponyesha mfugo wako ama la.
Hata hivyo, sasa matumaini yanaanza kuonekana baada ya serikali ya Tanzania kuanza zoezi la kuchanja mifugo na kuvisha hereni za kielektronic ili kupandisha mifugo thamani, chanjo ambayo serikali inasema kwamba itatolewa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa.
Vifaa vyote tumeshavifikisha ndani ya mkoa wa Mara. Niombe sasa tuendelee na mchaka mchaka huu ili ndani ya miezi miwili ijayo tuambie sasa Shirika la Afya Duniani, kazi yetu mkoa wa Mara imekamilika, kazi yetu ndani ya taifa letu imekamilika, ile mliokuwa mkitutaka tuifanye tumeshaifanya. Wafugaji hawako ofisini, ofisi za wafugaji ziko kwenye maeneo haya, ziko uwandani. Tutoke maofisini maafisa mifugo, tuwafikie wafugaji kule kule walipo.
Wataalamu wa mifugo wanauona utaratibu huu sasa kama mapinduzi makubwa ya wafugaji, kwanza kwa kuanza kunufaika na pia kufanya ufuatiliaji wa haraka kwa wafugaji.
Na faida ya hizi hereni zitatunza taarifa zote za mnyama na toka alivyozaliwa, alipo, huduma zote alizozipata wakati wa maisha yake. Na kwa sababu hiyo sasa inatuwezesha sasa sisi kutumia taarifa hizo kufanya ufuatiliaji wa mnyama katika uhai wake na anapochinjwa na anapoliwa.
Baadhi kama Ana Mashauri na Ruaishi Kisumunda, huu kwao ulikuwa kama ndoto.
Tumefurahi sana kuona leo zoezi hili limetufikia, na sisi pia tulikuwa tunadhani tuko mwisho wa dunia, lakini kumbe tunajulikana pia.
Sasa hivi najisikia vyema sana kukumbukwa pia na viongozi wetu kuja kutuona na kusikia kilio chetu.
Ikiwa zoezi hili halitopata mkwamo, Tanzania itakuwa imechanja ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku milioni 40 ifikapo mwaka 2030. Lakini bado ni vigumu kubashiri kama hilo litafanikiwa. Ronald Sonyo, TMC News, Mara.